Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika ya Mashariki, ya kuletea mateso na majuto ya watu wa motoni. Hizi ni aya mbalimbali katika Surat Az-Zukhruf kuanzia aya ya 74 mpaka ya 80 na tafsiri yake kutoka katika tafsiri maarufu ya As-Sa'di rahimahullah. Anasema Allah aliyetukuka na aliye juu, innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun. Maana yake hakika waovu watakuwa katika adhabu ya Jahannam wakae humo milele. Anasema katika tafsiri, anaposema Allah hakika waovu, yani ni wale walioufanya uovu kwa ukafiri wao na kukadhibisha au kukanusha kwao katika adhabu ya Jahannam, yani watakuwa wamezama humo, adhabu imewazingira kutoka kila upande, wakae humo milele, yani hawatatoka humo kamwe. Anasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Maana yake hawatapumzishwa nayo, yani adhabu hiyo, nao humo watakata tamaa. Anasema katika tafsiri, anaposema Allah hawatapumzishwa nayo, yani adhabu, hata kwa muda mfupi, wala haitafanywa nyepesi, nao humo watakata tamaa, yani watakuwa wamekata tamaa na kila kheri, hawataraji faraja yoyote. Na hilo ni kwa sababu watamuita Mola wao wakisema, Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala khsaw fiha wala tukallimun. Maana yake wanasema, Mola wetu mlezi, tutoe humu motoni, tukirudia yani uovu, basi hakika sisi tutakuwa ni madhalimu. Atasema yani Allah, tokomeeni humo wala msinisemeze. Anasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, wama dhalamnahum walakin kanu humu dhalimin. Maana yake na hatukuwadhulumu, bali wao ndio waliokuwa madhalimu. Anasema katika tafsiri, adhabu hii kubwa ni kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yao na kwa dhulma waliojifanyia nafsi zao, na Allah hakuwadhulumu wala hakuwapa adhabu bila kosa au bila hatia. Anasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Maana yake nao watamuita, ewe Malik, ambaye ni malaika mlinzi wa motoni, watamuita wakisema, na atuangamize, yani atufishe Mola wako. Atasema yani Malik, hakika nyinyi mtadumu humo. Anasema katika tafsiri, anaposema Allah nao watamuita, yani wakiwa motoni, wakitarajia kupata mapumziko, ewe Malik, na atuangamize Mola wako, yani atupe mauti tupate kupumzika, kwa sababu tuko katika huzuni kubwa na adhabu kali. Hapo Malik, malaika mlinzi wa moto, atawaambia, hakika nyinyi mtadumu humo, yani mtabaki humo milele, hamtotoka kamwe. Hivyo hawakupata walichotamani, bali walijibiwa kinyume chake, na huzuni ikaongezeka juu ya huzuni yao. Anasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, laqad ji'nakum bilhaq walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Maana yake, hakika tuliwajieni na haki, lakini wengi wenu kwa haki ni wenye kuichukia. Anasema katika tafsiri, kisha wataonywa kwa yale walioyafanya, yani waambiwe hakika tuliwajieni na haki, yani haki ambayo iliwalazimu kuifuata. Lau mngelifuata mngefaulu na kuwa na furaha, lakini wengi wenu kwa haki ni wenye kuichukia. Yani, na kwa sababu hiyo mkapata uovu usio na furaha baada yake. Akasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, am abramu amra fa inna mubrimun. Maana yake, au waliweza, yani waovu hao, kupitisha amri yao, bali ni sisi ndio tunaopitisha, yani kila tunalolitaka. Akasema katika tafsiri, anasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, au waliweza, yani waovu hao, kupitisha amri yao, yani walikaribia kufanya hila, wakapanga njama dhidi ya haki na dhidi ya yule aliyekuja na haki, ili waibatilishe kwa yale walioyapamba katika batil, wakaiweka kwa sura ya kuvutia na ya kudanganya. Akasema Allah, maana yake bali ni sisi ndio tunaopitisha, yani ndio tunaopitisha kila tunalolitaka. Yani sisi ni wenye kuimarisha mpango, tunaweka mambo kwa nidhamu na hikma, na tunapanga mpango unaozidi mipango yao, unaoinuka ukawa juu yake, na kuibatilisha na kuibomoa kabisa, yani hiyo mipango yao. Na huo ni ule mpango ambao Allah ameuweka wa sababu na dalili za kuisimamisha haki na kuibatilisha batil, kama alivyosema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghuhu. Maana yake, bali tunaitupa haki juu ya batil ikaiangamiza. Anasema Allah aliyetukuka na aliyekuwa juu, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Maana yake, je, wanadhani kuwa sisi hatusikii siri zao na minong'ono yao? Wapi? Yani bila shaka tunasikia sisi wenyewe na wajumbe wetu, yani malaika waliopo karibu yao wanaandika. Akasema katika tafsiri, anaposema Allah, je, wanadhani, yani kwa ujinga wao na dhulma yao, kuwa sisi hatusikii siri zao, yani hata yale wasiyoyasema, yani yaliyo moyoni, na minong'ono yao, yani mazungumzo yao ya siri. Kwa hiyo wakathubutu kufanya maasi wakidhani hayatakuwa na hesabu. Lakini Allah akawajibu akiwaambia, wapi? Yani bila shaka, yani tunajua siri zao na minong'ono yao, na wajumbe wetu, yani malaika waliopo karibu nao wanaandika, yani wanaandika kila wanachokifanya, na kitahifadhiwa mpaka siku ya Kiyama, watakikuta mbele yao, na Mola wako hamdhulumu yoyote.